Arudi popote alikopelekwa, na hilo nishalifanya mara nyingi na limeleta matunda. Kwa hivyo na mambo mengine yanaendelea, lakini niseme jambo hili bila ya juhudi za pamoja kwa serikali peke yake, mapambano haya ni magumu mno. Matendo hayo yanafanywa katika jamii, wakati mwingine yanafanywa sisi ndio kama nilivyosema, tunashiriki watuhumiwa kuwatorosha, lakini jengine tendo hili umeliona likitendeka, hutaki kutoa ushirikiano katika vyombo vyetu vya kisheria kuweza kutoa ushahidi ili mtuhumiwa aweze kutiwa hatiani. Jamani, bila ya ushahidi hakuna mtu atakayetiwa hatiani kwa kosa lolote ikiwemo vitendo hivi. Niwaase jamii, tuna nafasi kubwa ya kusaidia mapambano ya vitendo hivi. Nenda katoe ushahidi kwa kile unachokijua ili kuiwezesha mahakama kuweza kumtia hatiani mtuhumiwa. Bila ya kwenda kule, bahati mbaya matendo haya yakifanyika, hakimu au ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka inakuwa haipo. Inachotarajia ni jamii ambayo wameona waweze kutoa maelezo ambayo yatasupport kuweza kumtia mtu hatiani ama kumtoa katika hatia. Kwa hiyo niendelee kuasa jamii, tuna tabia ya muhali, tuna huruma kwa aliyetenda, hatumwonee huruma kwa mtoto aliyotendewa. Hii ni dhambi kubwa, bila ya kusimama kwa pamoja dhambi hii haitokoma. Niseme lazima tuikomeshe, na tuikomeshe kwa pamoja. Lazima mtoto ambaye amefanyiwa vitendo hivi lazima tumlinde kwa nguvu zote, fahari yake, imani yake kwa jamii inayomzunguka mtoto huyu. Ni jamii kuchukua hatua kuhakikisha kuwa kilichoathirika kwa kiasi fulani kinarudi. Mtoto huyu tumemwathiri kiafya. Watoto hawa wanafanyiwa vitendo hivi, inamfanya asiweze kufanya shughuli nyingine mbalimbali. Hawezi kwenda shule, hawezi kwenda madrasa, hawezi kushirikiana na wenzake kwa ajili ya kucheza. Kwa hiyo tunamwathiri kiafya, lakini pia tunamwathiri kisaikolojia. Naomba ndoto za watoto hawa tuendelee kuzilinda, zikuwe nao zitimie kama zilivyotimia za kwetu sisi. Bila ya juhudi kubwa ambazo wazee wetu, jamii zetu walizifanya kutulinda sisi watu wazima, leo tusingesimama katika nafasi hizi, tusingesimama katika jamii katika mambo mengi. Lakini kwa sababu walifanya kazi ya kutulinda, niendelee kutoa wito, kazi ya kuwalinda watoto hawa ni yetu pamoja, tuendelee kufanya hivyo. Ukiwa ni mwalimu skuli, una nafasi ya kuweza kumlinda mtoto huyu. Ukiwa ni mwalimu wa madrasa, una nafasi ya kumlinda mtoto huyu. Ukiwa ni askari, una nafasi ya kumlinda mtoto. Ukiwa ni daktari, una nafasi ya kumlinda mtoto. Ukiwa hakimu mahakamani, una nafasi ya kumlinda mtoto. Kwa hiyo kila mtu kwa nafasi yake anayo nafasi ya kumlinda mtoto. Mmoja katika sisi akitusaliti, dhamira hii njema haiwezi kutimia. Niendelee kutoa wito, tuwasaidie watoto wetu. Wanaotenda dhulma hii lazima wakumbane na mkono wa sheria, lakini hataweza kukumbana na mkono wa sheria bila sote kuweza kuungana. Ukiwa ni hakimu uko mahakamani ukaanza kuendekeza rushwa, hakuna kitakachokuwa. Ukiwa ni mwendesha mashtaka ukaendekeza rushwa, hatuwezi kufanikiwa. Ukiwa ni daktari ambaye unatakiwa ufanye uchunguzi pale tendo limefanyika, halafu ukatoa taarifa za uongo kwenye fomu ile inayokusanya taarifa, utakuwa hutusaidii. Kwa hiyo niseme kila mtu ana nafasi yake katika mapambano haya. Jitihada za serikali zitaendelea, lakini haziwezi kuleta matunda bila ya jitihada za kila mmoja wetu. Tuko tayari kuendelea kupokea taarifa na kuzifanyia kazi inavyopaswa. Ndiyo jukumu letu, ndiyo dhamira yetu. Niwaombe viongozi tuliopo hapa tuendelee kushikamana kwa pamoja katika mapambano dhidi ya mtoto. Niendelee kuziomba taasisi na asasi za kiraia juu ya kazi kubwa wanaendelea kuifanya, wajue wajibu huu ni endelevu mpaka matendo haya yatakapokoma. Kwa hiyo niendelee kuzitaka taasisi zote na watu wote tuendelee kufanya kazi kwa pamoja. Tumepewa ujumbe hapa kama kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inasema Mwezeshe na mlinde mtoto katika matumizi sahihi ya mtandao. Tumeelezwa mambo mengi. Vijana wetu wameonyesha igizo ya namna ya mitandao inavyotumika wakati mwingine kuharibu watoto. Naomba niseme watoto hawa wako nyumbani, wazazi ambao tupo hapa, tusiruhusu watoto wetu kutumia matumizi ya simu na mitandao ya kijamii bila ya uangalizi wetu, bila ya kuwasimamia katika matumizi hayo. Katika simu kuna mambo mengi wanaweza kunufaika ya kuweza kujifunza, lakini wasijifunze katika mambo ambayo hayawahusu. Sasa ni sisi wazazi ambao tunawapa simu. Niendelee kuiomba jamii tuhakikishe kuwa watoto wetu hawafanyi matumizi yasiyo sahihi ya mitandao ya simu au mitandao mbalimbali. Kufanya hivyo ni kumwathiri mtoto. Huyu mtoto tumpe nafasi kwa sasa aweze kujifunza mambo ambayo yatamfanya baadaye awe raia mwema, lakini pia yatamfanya aweze kumudu maisha yake mbeleni. Na urithi bora kwa sasa ambao wazazi lazima tuendelee kusimamia ni urithi wa kuwapatia elimu. Kwa upande wa serikali, Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana katika suala la elimu, lakini na sisi tuna wajibu mkubwa wa kuendelea kusimama kuhakikisha kuwa watoto hawa wanapata elimu na tunawaepusha na vitendo ambavyo vinaweza kuwaingiza katika hatari katika maisha yao. Lakini jambo jingine ambalo nitaka kulisema, yule mwanafunzi ambaye aliwasilisha risala yao ambayo alizungumzia mambo makubwa matatu. Moja ni suala la vifaa vya shule. Nafahamu kama nilivyosema, kazi ambayo inafanyika si ya miundombinu tu, lakini ya kuendelea kuweka vifaa katika mashule yetu. Nafahamu mikakati na mipango ya Wizara ya Elimu katika kuhakikisha kuwa shule zetu zinakuwa bora, lakini pia kuweka vifaa vya kutosha, na hiyo ndio mkakati wa rais wetu Daktari Hussein Ali Mwinyi kuhakikisha kuwa watoto wetu tunawapatia elimu bora. Kwa hiyo jambo hili litaendelea kufanywa kidogo kidogo, na baadaye tutafikia kila mwanafunzi kupata vifaa anavyostahiki. Katika suala la kipaumbele katika upatikanaji wa huduma mbalimbali kwa wanafunzi wetu, hasa wakati wanapokuwa shuleni, nadhani wadau tupo, Wizara ya Afya ipo, sekta nyingine zipo. Tutizame kipaumbele ya kuwapa watoto wetu katika huduma mbalimbali, hasa zile za dharura, ikiwemo kupata matibabu katika majengo yetu mbalimbali ikiwemo hospitali. Lakini suala la kutambuliwa kwa mabaraza ya watoto, bahati nzuri ofisa mdhamini wa Wizara yenye dhamana ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto ameeleza vizuri jitihada za serikali za kutengeneza taasisi, kwa maana hii mabaraza ya vijana katika shehia yote yapo, katika mikoa yote miwili, Zanzibar nzima. Kwa hiyo mabaraza yapo, tuendelee kuyasimamia tu ili kuhakikisha kuwa mabaraza haya yanatimiza ndoto ya serikali. Mabaraza haya yanawasaidia watoto wetu katika makuzi, katika malezi, lakini katika maendeleo yao katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo kijana wangu yule Amne afahamu kuwa serikali yake ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea kufanya kazi kubwa sana kuhakikisha kuwa tunaweka miundombinu wezeshi, lakini pia tunaendelea kumlinda mtoto katika utaratibu wote. Sisi na wadau wengine mbalimbali, kazi hiyo inaendelea kufanyika. Nami niungane na wale wadau mbalimbali katika risala yao. Tuna wajibu kwa pamoja kuendelea kupanga, kuweka fedha, kuhakikisha kuwa ulinzi wa mtoto unaendelea kudumu kesho na kesho kutwa. Hatuwezi kutengeneza taifa la watu wastaarabu, hatuwezi kutengeneza taifa la watu walioelimika bila ya kutengeneza na kuweka miundombinu ambayo mtoto atakuwa yuko salama. Kwa hiyo kazi hiyo itaendelea, na hii ni dhamira ya kimapinduzi. Mzee Karume wakati anafanya mapinduzi yeye na wenzake Januari 64, moja aliyodhamiria kuwa kila mtoto wa Kizanzibari tunamfungulia fursa ya kuweza kupata elimu. Tunafahamu bila ya kufanya hivyo, kuna mtu kwa sababu ya uwezo wa familia yake ataweza kupata elimu, lakini mwingine kwa sababu ya uwezo pia mdogo wa familia yake inaweza kuwa tumemwekea ukuta wa jiwe asiweze kutoka.
Sasa serikali imedhamiria hiyo, kutanua fursa za kimaendeleo wa kila mtu kupitia.